This is how we do it. Kama kawaida kwenye Evening Light tunakuwa na mtu, na leo kama wewe upakubali kwenu basi hiyo ni kwako, sio kwa MONI Centrozone, kwa sababu always tunasikia kuhusiana na majengo sokoni. Na sasa hivi una new joint ambayo ipo inaitwa Koleza. Kwa nini ukaamua asimame pale Lord Music na sio msanii mwingine?
Unajua wasanii wa kuimba mimi nawapenda sana wanachofanya, wakina Dayo, Platform nani, na wengi wao nimefanya nao nyimbo. So hii nyimbo nimefanya na Lodi na tumekutanishwa na S2Kizzy na imetokea ni kuipenda na naona huu ni muda wake inaweza kuwa itoke. Kwa hiyo that's why unaona imetoka na Lody Music, lakini nakumbuka nishafanya na Kusa, nimefanya na Jux, nimefanya na Mario, umeelewa? Always na waga napenda kushirikisha wasanii wa kuimba. Kwa hiyo Lodi ni mmoja wa wakali ambao nawakubali na amefit kwenye hiyo ngoma kwa sababu idea ilianza kwa S2Kizzy kwamba tufanye na Lody Music kwa sababu tulikuwa bado hatujafanya naye. So alivyofanya wewe amini nyimbo imefaulu, imetoka mapema kabla ya nyimbo nyingine ambazo zilizokuwepo ndani kwa sababu nimetoka kuipenda, nimeikubali mimi kama mimi. Muda mwingine nafsi yako kwanza na unaisikiliza. So it's a good song kama unavyosema, nashukuru.
Yani S2Kizzy aliona nini kwa Lord Music akwambia yani Lord Music ndo anafaa hapa, sio mtu mwingine?
Hapa recent S2Kizzy amkubali sana Lodi na nahisi wanafanya naye sana nyimbo nyingi. Hapa nyewe unavyoona unaweza kwenda kwa S2Kizzy ukamkuta yuko na Lodi na hisi wanafanya kazi sana na kinatokea kuna muda chemistry unajua mme match. S2Kizzy na hisi kuna kitu ameona anaweza kafanya kwa Lody Music. Lody Music anaweza kafanya kwenye beat zake. Kwa hiyo naona sasa hivi wako close sana kuliko hata mimi na S2Kizzy. Kwa hiyo that's what happened. S2Kizzy mara nyingi anasisi Lody Music, Lody Music kutokana nafikiri anamkubali uwepesi wake kufanya kazi na jinsi anavyoandika ni pia anasaidia kuandikia wasanii wengine. Kwa hiyo is very useful kwa pia kwa wasanii wengine wasioweza kuandika pia.
Okay. Ulipofika hapa bana, kuna picha ulipiga. Yes, na chini yake ukaandika caption kwamba siku hizi marapa wakija Clouds FM wanauza uza nyago wanasepa. Nataka unifafanulie ulikuwa na maana gani kuandika hiki kitu hapa?
Sasa nilikuwa nimemiss kuweka instrument kuchana. Kwa sababu unajua zamani sisi tukija Clouds tunataka kuchana. Unataka uje kwenye Bongo Flava uchane, unataka uje kwenye Soso Fresh uchane, ukija kwenye XXL unataka uchane. Umeelewa? Sasa hivi unakuta rapper anakuja tu anaongea labda mahusiano, anaongelea labda nini, ile brand yake. Kuna kitu kina miss kwenye that's why unaona kuna ukiangalia zile footage za XXL utakutana kuna flows, kuna michano mingi. So na wameenjoy, wamecheka, wamefurahi sababu mistari inaelimisha, inaburudisha, inafurahisha. So nilijaribu tu kwamba nilikuwa nimemiss. Uweza mimi natoka nakuja niko nasikiza tu mabiti nini. Nikawa naambia mwanangu aweza kwamba jisikia tuchane. And that's kwa nini ile culture kwa nini tunakuwa kwenye comfort zone kama unarudi umetulia kwa sababu umekuja labda umepaki gari nini, unaona unajulikana. Tuchane kwa sababu that's what we do na tunatarajia kufanya ndani ya muda unavyozidi kwenda na kizazi kinachokuja inabidi kuwa inspired kwamba wajue kama ukisikia Malume kama unajua kabisa bro anachana. Unajua yeah. Kachana mbali nimetoa wimbo labda ya mapenzi lakini inabidi tuendeleze ile culture kwa sababu nilikuwa najisikia pia nimemiss.
Okay. Na kuhusiana na michano, kuna marapa wengi hapa Tanzania. Sasa nataka uniambie ni rapa gani ambaye ukisikizaga nyimbo zake unasema mistari yake ni mikali se, huyu kaandika.
Kwa Tanzania katika uandishi Jemo, lakini no hiyo sasa zamani, nimekuwa since way back, lakini kwa Tanzania kuna dogo anaitwa Rush 100, Rush 100, anatoka Salasala. Nahisi ana kitu anaandika tofauti, ndio bado ndo anaanza kutoa muziki, lakini mimi nimepata kusikiza muziki yake. Namsikiza Disaster, the way anavyoandika, anavyopanga mada zake, nafurahia. Namsikiliza Dwin, umeelewa, pia ananifurahisha, umeelewa. Yeah, ukiongelea sasa hao ambao wanakuja, umeelewa, kuna mtu anaitwa kuna freestyle dogo moja anaitwa bwana da, lakini moja freestyle hiyo freestyle inaitwa Medani. Umeelewa, lakini sijajua jamaa ameimba nani, imeniinspire na mimi hadi nimeandika. Kwa hiyo naona kama hizo ni cream mpya sasa ni, lakini katika hao ambao wanajulikana na hapo nasikiza Conboi, namsikiza Maarifa, namsikiza Rapture, namsikiza Lunya, umeelewa?
Hapo ndo napataka. Nani anayejua? Yani unaona huyu anawazidi wote kwenye kuandika.
Sasa hao watu wale wana kila mtu ana kitu chake tofauti, kila kitu ana kitu chake tofauti, naweza kusema hivyo. Yeah. Kwenye uandishi sana nilikuwa namkubali sana Slim Sal kwa sababu Namkubali sana Slim Sal mpaka sasa hivi uwezo wake anaweza kuandika sana.
Sawa. Ulikuwa.
Alitoa albamu yake inaitwa Blind. Kifupi kwenye waandishi wengi nahisi ni wale wasanii ambao pengine hamuwaoni sana huku kwenye kuperform, kwa sababu hujui kufanya vizuri. Mimi pia kama Mo naweza kukuta nyimbo ifanya vizuri labda ni Kisi ni Chumu au La Moto. Hiyo nyimbo ya mapenzi haiwezi kunidefine mimi kwenye uandishi vizuri, sio, unanielewa? Either nitoe mixtape au nitoe album. Kwa unavyosema Slim Sal, kwa sababu alitoa album, nimesikiliza ile, nasikiliza na namjua uwezo wake kuandika. Pia sio msanii ambaye labda anatafuta sana mainstream, yeye amebase kwenye production na vitu vingine. Kwa kwenye waandishi wangu wakali ni wale ambao nahisi huku bado hamjawasikia sana. Lakini naongea na wasikiliza kwenye mainstream ni kama nilokutajia, au wana kitu tofauti tofauti kila mmoja.
Okay. Kuna mtu kama Country Wizzy ni moja kati ya
Country Wizzy. Country Wizzy sasa ni master of flows. Ukisema unataka flows, unataka swaga, tongue twist au mtu aimbe, umeelewa? Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo vinakudefine kama artist, lakini sio kama kwenye uandishi, unaelewa? Ndio maana nicho nakwambia kama Country Wizzy ni master of flows, anabadilisha flows, anafanya trap, atarudi anakumaliza. Ukitaka flows nenda kwa Country Wizzy. Kwa kila mtu ana kitu chake kwenye rap game yao.
na moja kati ya stage ambazo mnaua ukikutana wewe na Country Wizzy, Conboi, kwa nini chemistry waga inatokea wapi?
Yeah. Ni energy na type ya muziki, trap music unataka ni energy na ile spirit tuliokuwa nayo. Unajua mimi na Wizzy tulikuwa tunaua kwa sababu tulikuwepo toka hatuna kitu, tulikuwa tunakaa tunatamani kupata nafasi. So the time tunapata nafasi tubidi tuue. So hivyo kwa unakuta kwa sababu mna connect muziki, unawa connect una ile audience na aina muziki unaofanya na the way nyinyi pia ni watu wa vibe wote. That's what it is.
Okay, album tutegemee lini?
Album mwenyewe natamani kutoa, lakini nataka album yangu na mimi nipewe kibunda kwanza kabla haijatoka.
Kibunda nani anatoa?
Yeah, kuna vibunda vinatoka.
Vinatoka wapi hivyo?
Kwa hiyo vipo, ni jinsi tu ya kwenda kuwasearch. Kwa hiyo tukipata kibunda tunakuwa kwenye comfort zone, kwa sababu ya album tunataka tuwe na mazingira, iwe na videos, ifanyike hizo launching, ifanyike hizo tour, waandishi wa habari mwaliko umependeza, kwa kuna red carpet, umeelewa, uweze kufikisha habari kwa Watanzania. Unajua muziki wa hip hop inabidi tuendelee, tunategemea zaidi media sana. Kwenye platform tunapambana, lakini media tunategemea zaidi. Kwa hiyo hii kufanya vitu kama hivyo inataka budget. Sasa ndio inawezekana tumepata front man au sisi wenyewe tuna pesa zetu mfukoni tunaweza tukafanya hivyo vitu, lakini kusema kama tungetaka kutoa link on my bio uweze kuiangalia tu bila kufanya launching, tunaweza tukatoa anytime, lakini naona it's not worth it sababu sanaa yetu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo na hisi tunataka tutangaze, tufanye launching, tu shoot video, tupate exposure kushoot video hata nje za nchi. So bana, kuna collab kubwa ambazo pengine inabidi uvuke boda kuweza kushoot hata video zake. So you need the proper preparation. Ndio maana unaona tunahangaika kwanza kupata hata hizo front man tuweze kufanikisha hizo project.
Kibunda, nimesikia hilo kutoka kwako. Kuna msanii sasa hivi anakuangalia na kutizama na anataka kutoa let's say album kama ambavyo umesema, lakini hajui kuhusiana na kibunda. Tufafanulie, yani kinatoka wapi na kuwaje kuwaje mtu anapata kibunda?
Hapa sasa naongelea hao ni deep sana, unakuwa umeenda deep kwenye the way watu wanavyoongea na makampuni kufanya nao kazi, kupata hizo front money, kutanguliziwa pesa kabla kwa ajili ya maandalizi ya hiyo project. Sasa inabidi watu waweze kuelewa.
Maongezi ya namna gani haya?
Maneno kama hata wewe naweza ngaja nikakupa idea kwamba mimi na album yangu na ukaona kabisa hii album tukiinvest milioni 50 tutapata milioni 200. So you can pull the money off kwa ajili ya project, kushoot video, kufanya hizo launching. That's tunachoongelea. Kwa hiyo sio lazima kampuni, hata kama ni mtu binafsi au pengine mimi mwenyewe nikiwa nayo niko sasa willing kufanya, kwamba pengine naona kabisa ngoja ni approach, kunaweza nikapata pesa sehemu nyingine, sababu hizi capital haziwezi kuwa zimekaa zote sehemu moja. Una shoot video, unaendesha maisha kila siku, pesa inakuwa haipo, pesa ipo kwenye mzunguko. Bado hatupo kwenye ile kwamba kuna hela nyingi zimekaa ndani, kwamba kuna milioni 500 sasa tunazindua kesho, nimeamua kama wanavyokuwa wanafanya labda wasanii wakubwa wengine wanavyoona. Kwa hiyo sisi tunajaribu kufuata nyayo, kufuata njia mbadala kuweza kufanikisha sisi project zetu.
Aliweka Diamond Platnumz akawekwa na Alikiba, ukaenda kwa Alikiba. Kwa nini ulisimama na Alikiba?
Kwa sababu yeah, that's what happened. Nilichagua, yeah.
Machaguzi yako yanizingatia nini?
Nilichagua kwa sababu nilikuwa inabidi nichague moja, kwa nikachagua hivyo. Kwa labda nikaweka labda picha nyingine labda Jordan na Adidas, nikachagua labda Adidas. Kwa sababu suppose lazima nichague. Kwa hiyo nimechagua.
Bila kuwa na reason.
Nimechagua sababu that's how I feel. Nimeona okay, sasa nimechagua hii. Kama binadamu mtu mwingine ambaye unaweza ukachagua labda blue ukaacha njano. Kwa hiyo ukaacha njano mtu angeweza kusema huyu jamaa hapendi Yanga, anapenda Simba.
Basi mzungumzie kidogo Kiba. Okay.
Umeelewa?
Mzungumzie kidogo Kiba.
Alikiba namuongelea kwanza kama mtu ambaye Ana moyo, siongele kwenye muziki. Alikiba namuangalia kwenye vision nyingine kwa sababu kwanza ni mtu ambaye alimwajiri mdogo wangu mimi ananifuatia kuzaliwa. Sawa, anaitwa Chui Chui, ambayo kwa maisha mimi ninavyojua mtaani tulikuwa tuna hustle, Chui Chui hadi anaanza kufanya hizo uandishi wa habari, akaja CLOUDS akafanya kazi, baadaye akaenda kuwa wasanii. Nafikiri Alikiba alimuomba hapo ofisini kwa boss wao kwamba Chui Chui naomba awe photographer wangu personal. Kuna hisi kama amesafiri na mdogo wangu, amempa exposure maisha, umeelewa? Mdogo wangu kaoa, kaenda kapata connection, yuko anaishi Muscat, amefungua kampuni yake ya picha. Ni kwa sababu ya Alikiba. Kwa hiyo hata naweza nikasikia nyimbo yake nisikalile ameimba nini, lakini nikimwona tu Alikiba namkumbuka mdogo wangu, naona jamaa Alikiba kwa sababu nahisi katika hatua ya maisha ya mdogo wangu ambayo kapiga kubwa ni kufanya kazi na Alikiba, imemsababisha mpata connection, akaenda hadi huko nchi nyingine mpaka anaendelea kufanya kazi. Nimeona juzi alikuwa Mheshimiwa Rais Mwinyi alikuwepo, alikuwa anafanya coverage, nilimuona yuko na Boss Kusaga Chui Chui. Kwa hiyo ni mdogo wangu, nikitoka mimi ndo anafuata yeye kuzaliwa. Kwa hiyo kimwongelea Alikiba kwa upande namuona kwa upande nani nilipata nafasi ya amefanya kitu kwa mdogo wangu wa tumbo moja. Kwa hiyo ya namuongelea, nampa sifa zake, nampa maua yake.